Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya timu ya Young African kuachana na kocha wake mkuu NASSREDINE NABI Mtunisia, taarifa zilizopo sasa ni kuhusiana na Yanga kumpata kocha mpya haraka iwezekanavyo ili aweze kuhusika na usajili ambao utakuwa unaendelea kwa upande wa Yanga. Usisahau Yanga Sports Club mara baada ya kuwa na mafanikio makubwa kwa msimu 2022-2023 bado wanataka kuhitaji kuboresha zaidi kikosi chao kuelekea katika msimu 2023-2024. Kuhakikisha mambo haya yanakwenda vyema kabisa, basi Yanga Sports Club wanataka kufanya usajili mkubwa kwa baadhi ya maeneo ambayo wanaona yalikuwa yakipelea, na huku wakijipanga zaidi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo msimu huu katika kombe la shirikisho waliishia hatua ya fainali, huku wakitolewa mapema katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya in the second preliminary round. Sasa kuhakikisha wanafanya vyema msimu ujao ni kuboresha katika zile nafasi ambazo wanaona zina mapungufu ambayo yote yameonekana katika msimu uliopita, msimu ambao umemalizika wa 2022-2023. Na haya yote ni kufanya usajili mkubwa wakiwa chini ya kocha, yaani wanasajili kutokana na mapendekezo ya kocha watakayekuwa nayo. Taarifa ambayo nimeweza kuipata hivi punde ni kuhusiana na nani anakwenda kuwa kocha mkuu wa timu ya Young African. Basi nami nitaomba nikujuze taarifa hii alafu utuambie kweli anafaa kama ambavyo taarifa hivyo au unazungumziaje. Kisha nitasoma maoni ya wadau mbalimbali ambao wamelizungumzia swala hili la Yanga kumsajili huyu kama kocha mkuu wa timu hiyo ambaye atakwenda kurithi mikoba ya NASSREDINE NABI. Taarifa iko kama ifuatavyo. Imefahamika kuwa jina la kocha mkuu wa klabu ya ASEC Mimosas JULIEN CHEVALIER ni miongoni mwa majina yaliyopewa nafasi ya kufundisha kikosi cha Yanga Sports Club baada ya NASSREDINE NABI kuondoka klabuni humo. Ndo taarifa sasa hiyo kuhusiana na kocha ASEC Mimosas ya Ivory Coast JULIEN CHEVALIER kuwa miongoni mwa waliopewa nafasi kuja kuifundisha Yanga. Katika posti hiyo ziko komenti baadhi, nami napita na baadhi tuweze kujua kinachoendelea. Anaitwa Prince Al Bamatraf 099 anasema hivi, huyu ni kocha na mfumo wake ni kama wanabi. Anaitwa Kidas Zaid anasema hivi, kocha mpya wa Yanga ni Manara. Okay, naona anaandika utani. Tukitazama komenti nyingine katika posti ambayo inaelezea kocha wa timu ya ASEC Mimosas kuwa kocha mkuu wa Young African, anaitwa Omi Kanjibai anasema hivi, sio Ibenge tena. Anaitwa Om Godwin anasema hivi, tuendelee kujifariji wananchi, leo ni usiku mnene, thank you. Inamuhusu coach wa viungo. Anaitwa Agnes the Chosen anasema hivi, wamwambie kabisa wananchi tushatoka revo za kuwaza mechi ni ushindi tu na ndo akilini mwetu. Anaitwa Juma Al-Bahal anasema hivi, huyu anafaa sana kwa staili yake ya ufundishaji, hana tofauti na alivyokuwa anacheza Yanga, ni kama anavyocheza ASEC Mimosas, kwamba wanavyocheza ASEC Mimosas ni sawa na wanavyocheza Yanga, kwamba hamna tofauti ya yeye na kocha NASSREDINE NABI. Huyu mwingine anaitwa Sendo Curtis anasema hivi, huyu hapa akija Yanga Sports Club tutaua, maana huyu ni bonge la kocha. Akamtag rais wa timu ya Young African Engineer Hersi Said, akamtag Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga, na akamtag ambaye ni msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Huo ndio ujumbe na taarifa mbalimbali na comment za wadau kuhusiana na anayekwenda kuwa kocha wa timu ya Young African katika msimu mpya wa 2022, 2023, 2024, kocha ambaye anatoka timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast JULIEN CHEVALIER. Kuhusiana na taarifa za huyu kuwa kocha mkuu wa Yanga na kumrithi NASSREDINE NABI Mtunisia, utakuwa na maoni yapi katika jambo hili? Unaweza kushare kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.